Sasa big news ni kwamba H Baba amerudi Konde Gang. Yes bana, leo tunakusogezea taarifa ambayo imetake headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumza sana hii issue sasa hivi kwa jicho tofauti, na issue yenyewe inamuhusu star wa Bongo Flava Tanzania kutokea kipande cha Rock City Mwanza Tanzania, ambapo tuliona mara kwanza alikuwa ni tunasema kama chawa hivi kutoka Konde Gang, familia ya Harmonize, umeona. Lakini kikubwa ambacho kimekuja kusikika hivi karibuni ni kwamba msanii huyu alikengeuka na kumsaliti Harmonize, kitendo ambacho kilimfanya aonekane akiwa anafanya issue za Diamond Platnumz. Na hii issue ilitokea pale Mwanza ambapo Diamond Platnumz alikuja kwa ajili ya issue moja tu ya show yake ya kutambulisha ile EP yake ya 4, umeona bwana. Sasa katika ile press conference ambayo ilifanyika mbele ya waandishi wa habari wakizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na show ile pale, alijitokeza msanii H Baba na kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz kwa maneno ambayo alikuwa anayazungumza kipindi cha nyuma, sasa ambacho alikuwa timu Harmonize, umeona. Kwa hiyo kitendo hicho kilimfanya Diamond Platnumz kumsamehe H Baba na kumwambia wao ni vijana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akamkaribisha Wasafi kwa ajili ya kupambana, na by that time tunakumbuka Diamond Platnumz alimlambisha na ubalozi wa Wasafi Beti siku ile ile, lakini wakasema kwamba inabidi H Baba aende Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba na vitu vingine kama hivyo, umeona bwana. Sasa toka siku ile H Baba alifuta kila kitu kwenye akaunti zake ambacho kilikuwa kinamuonyesha yeye alikuwa anamfagilia Harmonize, umeona bwana. Alianza kuposti posti za Diamond Platnumz, alianza kuzungumza vitu vya Diamond Platnumz pamoja na Wasafi, lakini sana sana alikuwa akipromote ile Wasafi Beti ambayo alikuwa amelamba shavu la ubalozi, umeona. Sasa issue of course ilikuwa nyingi sana, matusi yalikuwa mengi sana. H Baba alitukanwa, akaambiwa yeye ni msaliti, lakini Konde Gang alibaki Mwijaku peke yake ambaye naye alionekana kwamba nguvu hana kidogo, kwa sababu Wasafi kwa Diamond Platnumz waliongeza timu, alikuwepo Baba Levo, alafu akaongezeka pia na msanii H Baba, umeona bwana. Sasa Mwijaku pia tukaona yaliyomkuta kwa Harmonize na ilipelekea ugomvi pia na akatoka Konde Gang. Kwa hiyo Konde Gang ikawa inahesabika kwamba haina official chao ambaye anaweza akaizungumzia, umeona bwana. Japo Mwijaku alikuja na scenario nyingi sana kwamba hawezi kufanya kazi na mtu ambaye anataka kuvunja mila na miiko ama imani ya Kiislamu, kwamba anataka kutembea na mama na mtoto wake, akimaanisha Kajala pamoja na Paula, umeona bwana. Ilienda viral zaidi mpaka Mwijaku akaenda ustawi wa jamii kwa ajili ya kumshtaki Harmonize, na hatujaona hatua zozote ambazo pengine ustawi wa jamii wamezichukua kwa ajili ya Mwijaku, lakini alizungumza mengi sana of course, na wakagombana kabisa kabisa kabisa, na hii ilimfanya Harmonize atoe ule wimbo wa Leave Me Alone, ambao moja kati ya line ambazo zipo kwenye wimbo huo aliwataja na ama aliwamention, aliwataja simuhitaji Baba Levo, Mwijaku wala H Baba, Mungu pekee akinipenda inatosha. Ni wimbo ambao ulisemekana kwamba ameuimba maalum sana kwa ajili ya wanafiki ambao pengine aliwahi kufanya nao kazi, lakini baadaye wakamgeuka wakaenda upande wa pili na vitu vingine kama hivyo. Sasa big news ni kwamba H Baba amerudi Konde Gang, ametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya akaunti ambazo huwa zinatumiwa na H Baba, of course H Baba huwa na akaunti mbili za Instagram. Kuna akaunti ambayo imeandikwa H Baba peke yake, lakini pia kuna akaunti nyingine imeandikwa hbaba.tz, umeona bwana. Na mafans wa H Baba wanaamini kwamba akaunti hizi zote huwa anazitumia msanii H Baba. Sasa leo kwenye akaunti ya hbaba.tz imeanza kuposti posti za Harmonize. Posti ya kwanza ambayo tumeitazama sisi imeandikwa moyo mashine, yaliyopita acha yapite, tugange yajayo, umeona bwana. Alafu komenti zilizokuja zikawa zinaashiria kabisa kwamba H Baba ameshang'atuka sasa upande wa pili kwa Diamond Platnumz na anarudi kwa Harmonize. Na kuna mdau mmoja ambaye pia alicomment kwenye posti ya H Baba akaandika mnafiki wewe, alafu akaitagi akaunti ya hbaba.tz alafu akaandika Harmonize TZ, umeona bwana. Lakini kitu kingine kikubwa Ambacho kilionekana amekiposti, akaposti kitu ambacho sasa ndo kimetengeneza tension na kuwafanya watu waamini sasa kwamba kweli H Baba hayupo tena upande wa Diamond Platnumz na sasa hivi yuko upande wa Harmonize alikokuwa mwanzoni. Posti ambayo aliposti ya pili iliandika tayari nimeshalipwa hela yangu ya Attitude. Asante Harmonize TZ, Mungu akubariki, kazi iendelee. Lakini kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba posti hii ni kama imechapiwa chapiwa sana kwenye kuandikwa. Kwanza ameandika tiali, yani baada ya kuandika tayari ameandika tiali nimeshalipia, yani baada ya nimeshalipwa yeye akaandika nimeshalipia hela yangu ya, akaweka hashtag afu akaandika Attitude, alafu akasema asante at Harmonize TZ, Mungu akubariki, kazi iendelee. Sasa makosa kama haya, kuna baadhi ya wadau ambao wamesema kwamba hii account ni feki, mtu ambaye anaandika kwanza hajui Kiswahili sijui na nini, inawezekana ni account feki ya H Baba, sio yeye ambaye ameposti posti hizi ambazo zinaonyesha kwamba amerudi kwa Harmonize. Umeona bwana. Lakini kuna comment pia kwenye posti hii akasema, angalia usije ukakosa bara na pwani, maana hakuna tabia watu wanaichukia kama unafiki, na hakuna mtu anachukiwa kwenye jamii kama mtu mnafiki. Kama we ni wa Harmonize basi baki, lakini kama ni wa Simba baki kwa Simba, usihangaike, watakuona mnafiki na hawatokaa wa kuamini wala kutamani uwasogelee. Alafu akam mention at H Baba. Umeona bwana, huyu anaitwa Zimane 53 ndo aliiweka comment hii. Umeona bwana. Lakini kuna mwingine akasema ila kuwa chawa ni kazi ngumu sana, umeona bwana, kuliko hata kubeba zege. Alafu kuna mwingine hapa chini akaandika H, hiyo ni njaa tu inakusumbua. Umeona eh? Ni moja kati ya comment kwenye post hii ambayo alipost video clip fupi ya wimbo wa Attitude, alafu akawa ameandika maneno hayo kwamba tayari nimeshalipwa hela yangu ya Attitude, asante Harmonize, Mungu akubariki, kazi iendelee. Umeona bwana. Sasa kitu kingine ambacho alikuja kukizungumza akasema kwamba mlizani nitabaki kwa Simba milele, sasa narudi nilikotoka. Umeona bwana, hii pia ikawafanya watu waamini kwamba pengine H Baba kweli anamaanisha kitu ambacho anakizungumza. Watu wengi wanasema kwamba hii ni akaunti feki ya H Baba. Sasa tunaamini kwamba ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukifuatilia sana sakata hili kwa ukaribu. Njoo kwenye comment alafu tuambie kama kweli imetokea hivi. H Baba alikuwa kwa Harmonize akatoka akaenda kwa Diamond Platnumz na amezungumza mengi sana ambayo yanamhusu Harmonize upande wa pili kwa Diamond Platnumz. Ni nini ambacho kimemrejesha Konde Gang tena kwa Harmonize mara ya pili? Umeona bwana. Sasa hii utakuja kwenye comment alafu tutazungumza kwa pamoja. Lakini kuna post nyingine ambayo iliwekwa wakimuonyesha Harmonize yuko na H Baba kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiangalia mpira, na wengine walisema pengine hii walikuwa wote kwenye mechi ya Simba na Yanga, hii dabi ambayo imechezwa jana, lakini si kweli. Umeona eh? Video clip ambayo wameishare kwenye akaunti hii ya hbaba.tz ni clip ambayo inawaonyesha Simba Sports Club wakiwa kwenye mechi yao ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo Harmonize pamoja na H Baba walienda kutazama mtanange huo. Umeona bwana, lakini wameishare leo kwenye akaunti ya hbaba.tz, watu wakawa wanajua kwamba pengine Harmonize na H Baba walikuwa wote kwenye game ya Simba na Yanga hii ambayo imechezwa jana tarehe 23. Umeona eh? Kwa hiyo yako mengi sana ambayo yanaendelea na mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini njoo kwenye comment alafu tuambie pengine H Baba alikuwa na mpango maalum na alitumwa kwenda kuchunguza baadhi ya vitu Wasafi kwa Diamond Platnumz halafu avirudishe Konde Gang, ama kuna nini kimetokea, ama tuamini kwamba pengine akaunti hii ambayo inazungumziwa hapa kweli ni feki. Lakini kwenye akaunti ya H Baba ambayo inasomeka hivyo kwenye ukurasa wa Instagram, anaendelea kupost issue za Diamond Platnumz na wala hajapost issue yoyote ambayo inamhusu Harmonize. Sasa mimi nakusubiri kwenye comment, njoo tuzungumze kwa pamoja. Hii akaunti ya H Baba ambayo inapost issue za Harmonize kwa sasa hivi, tuamini kwamba ni feki ama kuna uraibu ambao unafanyika wa kumuonyesha kwamba H Baba amekengeuka tena kwa Diamond Platnumz na anarudi alikotoka kwa Harmonize baada ya kumuona Mwijaku ameenguliwa kule. Yes, mimi naitwa Pone Neto, hii ni MD Entertainment. Njoo kwenye comment tuje tuzungumze mengi sana kuhusiana na hiki ambacho nimekueleza hapa. Ni kweli H Baba amehama tena kwa Diamond Platnumz na kurudi kwa Harmonize? Njoo kwenye comment, mimi nakusubiri pale. Kwenye comment mimi.